Kwa jinsi walivyokuwa na nidhamu ambayo wameionyesha kwa kipindi chote wakiwa Ziwani, niwaombe waendelee kuwa hivyo hivyo. Kutoka kwao hapa kusiwe chachu ya mabadiliko, kusiwabadilishe wakafika wakajiingiza katika makundi na kutengeneza tabia zisizofaa na kulitangaza jina la Ziwani kuwa jina baya. Niwaombe wanapokwenda wakamaintain nidhamu, wakawe na nidhamu ya hali ya juu, lakini pia washirikiane na wazazi katika majukumu ya nyumbani. Kikubwa zaidi ni kuto kujiingiza na makundi. Nafahamu Kirumba jinsi ilivyo, lakini nyinyi mkawe kielelezo na kioo kwa jamii. Mjifunze yale yaliyo mema, lakini muwafundishe na hata wadogo zenu mliowaacha. Ninawaomba sana mshikilie yale mazuri ambayo mmefundishwa na walimu wenu. Nimewasikia mmewataja walimu na Mwalimu Oscar, Malunde na nani, yale yote ambayo mmejifunza kutoka kwao yakawe kielelezo katika jamii. Ninawaasa sana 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 msijiingize katika makundi ya bangi, makundi ya ulevi, lakini pia makundi ya ukahaba. Mkawe kioo kwa jamii yenu. Niwaombe sana watoto wangu, Ziwani nawapenda na itaendelea kuwapenda. Hapa ni nyumbani, msichoke kuja kwa changamoto zozote. Waoneni walimu wenu kama ambavyo mmekuwa nao kwa muda wa miaka 7, wataendelea kuwa washauri wenu, marafiki zenu. Naomba muwashikilie. Najua wengi wenu mkiondoka hapa nasema hao walimu wa shule za msingi watatusaidia nini, lakini kumbukeni hao ndio wamewafikisha hapo mlipo, na bila hao ninyi msingeonekana jinsi mlivyo. Kwa hiyo wao wataendelea kuwa washauri wenu, wataendelea kuwa marafiki zenu.
Kwanza, tunazo changamoto zifuatazo katika shule yetu. Ya kwanza, utoro wa rejareja kwa wanafunzi. Ya pili, upungufu wa walimu. Ya nne, uchakavu wa sakafu wa vyumba vya madarasa. Ya tano, upungufu wa meza na viti vya walimu. Ya sita, upungufu wa vitabu vya kiada hasa kwa masomo ya sayansi na teknolojia, hisabati na English. Ya saba, ukosefu wa printer na mashine ya kutolea kopi za mitihani kwa ajili ya majaribio mbalimbali kwa madarasa yote. Wito, ndugu mgeni rasmi, jamii yote ya Kirumba, wageni waalikwa na wadau wengine, tunaomba kusaidiwa kutatuliwa changamoto tulizoziainisha kwa malengo ya kuboresha elimu na ufaulu katika shule yetu ya msingi Ziwani. Shukrani. Ndugu mgeni rasmi.
Madawati 10 yatapatikana kwa ajili ya shule ya msingi Ziwani, na tunaomba wanakamati pia watakuwa mashahidi, maana hapa hakuna mzaha. Lakini pia tumeona upungufu katika swala la walimu, tumelichukua. Lakini mwezi uliopita pia kuna mwalimu mgeni alifika Ziwani shule ya msingi. Kwa hiyo tunalitambua na tunaendelea kulifanyia kazi. Swala la utoro, hii ni message kwa mgeni rasmi, lakini wazazi mmesikia. Nafikiri hiyo ndio nafasi pekee ya kuambia kwamba mlipokee hii pia na ninyi mlifanyie kazi. Naomba pia niende kwenye darasa letu.
Na wakati wake kwa kila kusudi chini ya jua, wakati wa kucheka.